Unajukumu muhimu sana katika jamii ya Pi Network. Wewe ndiye unayesaidia kuimarisha mtandao, unasaidia kuchangia katika uthibitisho wa miamala na unasaidia kueneza elimu kuhusu mtandao huu kwa watu wengine. Ushiriki wako unaleta mchango mkubwa katika mchakato mzima wa kujenga uchumi wa kidijitali wa baadaye. Kwa kupitia video zetu na mafunzo mengine yanayopatikana kwenye jukwaa hili, utaweza kuelewa kwa undani namna ya kuchangia kikamilifu kwenye mtandao wa Pi na jinsi ya kufurahia faida za kuwa sehemu ya jamii hii. Utangulizi. Katika ulimwengu wa sarafu za kidijitali, watumiaji wa mwanzo yaani early adopters wanashikilia nafasi ya kipekee katika maendeleo ya mtandao wa blockchain. Kwenye mtandao wa Pi Network, watumiaji wa mwanzo wanajulikana kama pioneers. Wana nafasi muhimu katika ukuaji na mafanikio ya mtandao huu, wakishiriki katika shughuli kama kuchimba sarafu kupitia simu, kulinda blockchain na kuongeza watumiaji wapya. Pioneers pia wanachukua nafasi ya mabalozi na washiriki katika mfumo wa uongozi usio wakati wa Pi. Katika video hii tutaeleza nafasi za pioneers kwenye mfumo wa Pi Network na umuhimu wao katika kuhakikisha uimara wa mtandao huu kwa muda mrefu. Pioneers, kujenga msingi. Pioneers hawa ni watumiaji wa kwanza kujiunga na Pi Network na hivyo kuwa kiini cha maendeleo ya awali ya jukwaa. Ushiriki wao ni muhimu katika kuweka msingi wa mfumo mzima, kuvutia watumiaji wapya. Moja ya majukumu makuu ya Pioneers ni kusaidia kuongeza watumiaji kwenye mtandao wa Pi kwa kuvutia watu wapya. Pioneers huanzisha watu wengine kwenye jukwaa kupitia kipengele cha team mining, ambacho huwapa zawadi kwa kuongeza washiriki wapya. Mfumo huu wa ushirikiano unasaidia mtandao kukua haraka na kuhakikisha uendelevu wake. Kuweka msingi wa zawadi za mapema. Watumiaji wa awali wanapata faida ya kiwango cha uchimbaji cha juu zaidi. Malipo ya uchimbaji ya Pi Network yamepangwa kupungua kadri watumiaji wanavyozidi kuongezeka, na hivyo wale walioingia mapema wanaweza kuchimba Pi kwa viwango vya juu zaidi. Hii inahamasisha ushiriki wa mapema na kuchangia ukuaji wa awali wa mtandao. Kusaidia kukuza mtandao. Pioneers hushiriki kwa kujaribu vipengele vipya ndani ya Pi Network, wakitoa mrejesho na kuhakikisha mfumo unafanya kazi vizuri kabla ya kuzinduliwa kwa matumizi ya umma. Ushiriki wao unasaidia watengenezaji wa program kuelewa tabia za watumiaji, kukuza mfumo na kuboresha kwa jamii nzima. Uchimbaji wa sarafu katika simu ya mkononi na usalama wa mtandao. Njia ya uchimbaji wa Pi kupitia simu za mkononi ni mojawapo ya vipengele vya kipekee, ikiruhusu pioneers kuchimba Pi kwa kutumia simu zao bila hitaji la vifaa vyenye nguvu kubwa. Uchimbaji wa sarafu kupitia simu ya mkononi na kupatikana kwa kila mtu. Uchimbaji wa Pi kupitia simu umepangwa kuwa na ufanisi wa matumizi ya nishati, hivyo kuwafikia wote wenye simu ya mkononi. Pioneers wanachimba Pi kwa kubonyeza kitufe mara moja kila baada ya masaa 24 na kufanya iwe rahisi kwa watu kushiriki bila gharama kubwa za nishati au mipangilio tata. Kuchangia kwenye usambazaji usio wakati, yaani decentralized. Kila pioneer anachangia kwenye usambazaji wa blockchain ya Pi kwa kuchimba Pi. Usambazaji usio wakati ni sehemu muhimu ya usalama wa blockchain, na kadri pioneers wanavyoshiriki, ndivyo mtandao unavyokuwa salama zaidi. Uchimbaji huu wa watumiaji wengi unahakikisha kuwa hakuna mtu mmoja anayeweza kudhibiti mtandao. Kudumisha mfumo wa makubaliano wa Pi. Pioneers wanashiriki kwenye muundo wa kipekee wa makubaliano wa Pi Network unaotumia mtandao wa kijamii wa uaminifu. Mfumo huu unaojengwa juu ya uundaji wa vituo vya usalama unahakikisha kuwa ni watu walioaminiwa tu ndio wanaoweza kuthibitisha miamala, hivyo kuongeza usalama na uadilifu wa mtandao. Pioneers kama wajenzi wa jamii. Zaidi ya uchimbaji, Pioneers wana jukumu muhimu katika kujenga jamii yenye nguvu na inayoshiriki kwa dhati ndani ya Pi Network. Mafanikio ya jukwaa lolote lisilo la kati hutegemea nguvu ya jamii yake. Kuongeza idadi ya watumiaji. Kupitia mfumo wa rufaa, pioneers wanahimizwa kuwaalika wengine kujiunga na jukwaa. Hii si tu inasaidia mtandao kukua, lakini pia inaunda mfumo wenye nguvu na usalama zaidi. Ushiriki na ushirikiano. Pioneers wanapaswa kushirikiana wao kwa wao kupitia vipengele mbalimbali vya jamii vya Pi Network, kama vile vikao na vikundi vya mazungumzo. Ushirikiano huu husaidia kuimarisha uaminifu, kuunda fursa za ushirikiano na kukuza hisia ya kuwa sehemu ya jamii ndani ya jukwaa. Kuwafundisha watumiaji wapya. Pioneers wanachukua jukumu muhimu la kuwafundisha watumiaji wapya kuhusu Pi Network na teknolojia ya blockchain. Kwa kuwasaidia wengine kuelewa madhumuni na vipengele vya jukwaa, wanachangia kuunda watumiaji wenye maarifa jambo ambalo ni muhimu kwa uendelevu wa mtandao huu kwa muda mrefu. Zawadi na vivutio kwa Pioneers. Pi Network imeunda mfumo wa zawadi unaohamasisha pioneers kubaki hai na kuchangia kwenye ukuaji wa jukwaa. Zawadi za uchimbaji wa kila siku. Pioneers hupokea zawadi kwa ajili ya shughuli zao za uchimbaji wa kila siku. Mradi tu wajiingize kwenye mfumo na kuanza mchakato wa uchimbaji, wanapata Pi. Zawadi hizi zinahakikisha ushiriki thabiti na kudumisha usalama wa mtandao. Vivutio vya rufaa. Mfumo wa team mining unahamasisha pioneers kualika wengine. Pale ambapo pioneer anamwalika mtumiaji mpya kwenye timu yao, wote wawili wanapata zawadi za uchimbaji za juu zaidi. Hii inaunda athari ya mtandao, ambapo kadri watumiaji wanavyojiunga, ndivyo jukwaa linavyokuwa na nguvu na salama zaidi. Uongozi na maamuzi ya kijamii. Kadri mtandao wa Pi unavyoendelea kukua, pioneers pia watapata nafasi ya kushiriki katika uongozi, kuhakikisha kuwa Pi inabaki kuwa mtandao usio wakati na unaoendeshwa na watumiaji. Kujihusisha kwenye mchakato wa KYC wa Pi Network. Pi Network inasisitiza umuhimu wa watumiaji halisi waliohakikiwa, ambapo mchakato wa kujua mteja wako, yaani KYC, inakuwa muhimu. Kuthibitisha uhalisi wa watumiaji. Pioneers wanapaswa kukamilisha mchakato wa KYC, kuthibitisha utambulisho wao na kuhakikisha wao ni watu halisi. Hii ni muhimu kwa ajili ya kudumisha uadilifu wa mtandao na kuzuia shughuli za udanganyifu au kukusanya Pi kwa njia ya bot. Kudumisha usambazaji wa haki. Kwa kupitia mchakato wa KYC, Pioneers wanahakikisha kuwa Pi wanayomiliki inaweza kuhamishwa kwenye mainnet. Mchakato wa KYC unahakikisha kwamba Pi inasambazwa kwa watumiaji halisi tu, ikidumisha usawa na kuzuia udanganyifu na akaunti zisizo halali. Uongozi na maamuzi yanayoongozwa na jamii. Kadri Pi Network inavyohamia kwenye mfumo usio wakati, Pioneers wana nafasi muhimu katika uongozi na maamuzi. Upigaji kura kwenye maamuzi muhimu. Pioneers watakuwa na uwezo wa kupiga kura kwenye masuala muhimu ya uongozi ndani ya mfumo wa Pi. Hii inahakikisha kwamba mtandao unabaki mikononi mwa watumiaji wake. Kuchangia mustakabali wa Pi Network. Kama washiriki hai katika uongozi, Pioneers wanaathiri mwelekeo wa maendeleo ya Pi Network. Kura zao zinaathiri ukuaji wa jukwaa na kuhakikisha kwamba linaendana na maslahi ya wanajamii. Kwa kumalizia, Pioneers ni uti wa mgongo wa Pi Network, wakichochea ukuaji, usalama na maendeleo ya jamii. Majukumu yao yataendelea kuongezeka kadri jukwaa linavyohamia kwenye mainnet, likiwa na nafasi mpya za ushiriki na mchango. Mafanikio ya Pi Network yanategemea kwa karibu juhudi na kujitolea kwa pioneers. Kujitolea kwetu ndiyo mafanikio ya mradi huu.